Mambo vipi? Hii ni MSN Sports ndani ya kipindi chetu pendwa ambacho kimelenga kuzungumzia mpira wa wanawake. Tumekibatiza jina la mkombozi wa mpira wa wanawake. Tumekuja kukomboa mpira wa wanawake. Nini ambacho naenda kuzungumza? Tunaenda kuzungumzia mchezo kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Yanga Princess. Wao wanapenda kuita Princess Derby. Ni mchezo ambao utachezwa tarehe 10 ya mwezi Januari katika uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma. Tutakutana na moja kati ya wanguli ama waandamizi wa mpira wa wanawake nchini Tanzania, Idris Kufo anaenda kuzungumza kile ambacho kinaenda kutokea kwenye huo mchezo kati ya Fountain Gate Princess dhidi ya Yanga Princess. Bwana, mambo vipi?
E bwana, poa, niambie.
Safi, karibu sana MSN.
Ya, asante sana.
Tunaelekea kwenye mchezo ambao of course si mchezo rahisi. Fountain Gate Princess wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani akitoka kupata ushindi kwenye michezo kadhaa ya hivi karibuni, lakini pia Yanga Princess naye anaenda kucheza na Fountain Gate Princess. Historia yao imekaa vipi?
Ya, historia kwa Yanga na Fountain Gate Princess, historia bado inaweza ikawa inawafavor sana Fountain Gate Princess kwa sababu Fountain Gate Princess na Yanga ni timu ambazo zina utofauti mmoja kwanza. Utofauti wa kwanza ni kwamba Fountain Gate Princess awali ilikuwa inajulikana kama Tanzanite, baadaye ndio ikaja kuwa Fountain Gate Princess. Ikiwa Tanzanite kipindi hicho nafikiri walikuwa hawana mbavu kubwa sana kushindana na klabu kama Yanga Princess, walikuwa wanafungwa nafikiri home and away, kwa maana ya nje ndani kila wanapokutana. Lakini baada ya kutoka kuwa Tanzanite kuja kuwa Fountain Gate Princess, ambapo ndo tunasema ndo wanacheza sasa mchezo unaofuata, ambapo ndo mchezo husika ambao mpaka leo umenifuata hapa tuuongelee, ni kwamba historia inawafavor sana, hususan katika msimu uliopita Fountain Gate waliweza kuchukua pointi 6 kwa Yanga, yaani waliweza kushinda nje ndani, kwa maana msimu uliopita Yanga alipoteza mechi zote mbili kwa Fountain Gate, na msimu uliopita Fountain Gate alimaliza nafasi ya tatu, Yanga akamaliza wa nne, kwa maana bingwa alikuwa JKT, mshindi wa pili alikuwa Simba, watatu kwa Fountain Gate Princess na wanne alikuwa Yanga Princess. Na unaweza ukaona kile kilichotokea msimu uliopita na msimu juzi, ukiacha msimu uliopita, nafikiri waligawana. Fountain Gate alichukua alama 3 na Yanga alichukua alama 3. Kwa maana msimu uliopita ndo Fountain Gate akachukua alama zote 6 kwa Yanga. Unaiangalia Yanga ambayo msimu uliopita ilikuwa ina watu ambao tutakuwa kuzungumzia mimi na wewe, watu kama kina Amina Bilali, watu kama kina Zulfa Makau, kina Fumukazi na wengineo kibao ambao kwa quality zao zilikuwa ni kubwa. Ni watu ambao maisha yao
Maimuna Mainako naye, yes.
Mainako ya ni watu ambao wanaishi timu ya taifa kwa muda mrefu sana, ni wachezaji tegemezi. Lakini tunakwenda kukutana na Fountain Gate msimu huu, Yanga Princess ikiwa imetoa wachezaji takriban 13 ambao mpaka sasa hivi wapo nje ya kikosi cha Yanga na wengine wapo JKT, wengine mpaka sasa hivi tunavyoongea hawana timu. Mchezaji kama Fumukazi nafikiri unamfahamu. Fumukazi mpaka tunavyoongea hana timu. Lakini ukiangalia ndani ya Yanga bado quality ya mtu kama Fumukazi haipo. Lakini kwa sababu za binafsi ambazo zisababisha mpaka leo Fumukazi yuko nje ya Yanga, ni ngumu sana kumuona Yanga wakimrudisha mtu kama Fumukazi ndani ya klabu yao. Lakini pia unawaona Fountain Gate ambao na wenyewe msimu huu wachezaji wao kadhaa wameondoka, akiwemo nahodha wao Joyce Lema, Winifrida Gerard na baadhi ya wachezaji wao ambao wamekimbilia JKT.
Neema Paul.
Neema Poa ameondoka amekwenda Yanga. Kwa hiyo unaangalia na wachezaji wengi ambao wanaondoka, waliondoka wachezaji wa kikosi cha kwanza cha Fountain Gate Princess. Kwa hiyo Yanga wameondoka wachezaji takriban 13. Fountain Gate Princess wameondoka wachezaji kama wanne nafikiri kuondoka kwenda kwenye timu zingine. Na wenyewe walikuwa ni first 11 na walikuwa wachezaji ambao ni wa kutumainiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa unaweza kuona Yanga ambao wameondokewa na wachezaji 13 na Fountain Gate ambao wameondokewa wachezaji wanne wanakwenda kukutana msimu huu. Umeiangalia Yanga ambaye imeshinda mechi zake mbili, imepoteza mchezo wake wa tatu dhidi ya Simba. Fountain Gate imetoka kushinda mchezo mgumu kabisa dhidi ya Alliance. Alliance ni moja ya timu ambazo zinaleta ushindani kwa miaka yote. Yaani unapofika katika uwanja wa Nyamagana pale Mwanza, ama mechi labda itachezwa Kirumba dhidi ya Alliance, kwa sababu unajua Mwanza zimeshapita timu nyingi sana. Imepita timu kama Mash, imepita timu kama TSC na mpaka sasa hivi zote zimeweza kupotea kwenye ligi kuu kwa maana zimeshuka daraja. Lakini club pekee ambayo inasalia mpaka sasa hivi ni Alliance. Kwa hiyo unapokwenda katika ardhi ya Mwanza kuchukua pointi 3 sio jambo dogo, lakini Fountain Gate Princess wameweza kulifanya hilo. Wamechukua alama 3 ndani ya msimu huu. Kwa hiyo unaona kabisa wana morali kutoka kushinda mechi ya away dhidi ya timu ngumu kama Alliance. Wanakuja kukutana na Yanga ambao Yanga wamepoteza mchezo ambao dhidi ya Simba. Mchezo dhidi ya Simba Yaani Yanga anapopoteza dhidi ya Simba au Simba anapopoteza dhidi ya Yanga, mara nyingi sana tunaweza tusihesabu sana. Lakini hii tunahesabu kama Simba angepoteza mchezo dhidi ya Yanga, si tungeweza kuanza kujiuliza why Simba amepoteza mchezo dhidi ya Yanga. Kutokana na ubora wa vikosi hivi viwili, Simba wana kikosi bora sana kuliko Yanga. Kwa maana kuanzia management yao, ukija kuanzia kwenye quality ya wachezaji, aina ya walimu waliopo pale, endapo kama Simba angepoteza mchezo dhidi ya Yanga tungejiuliza kuliko ambavyo Yanga anapoteza mchezo dhidi ya Simba. Kwa hiyo Yanga anapoteza mchezo dhidi ya Simba ambayo tunaamini walistahili kupoteza mchezo ule. Wanakuja kukutana na Fountain Gate ambao wametoka kucheza dhidi ya Alliance na wameshinda. Lakini unaangalia head to head za watu wawili, msimu uliopita Yanga alikubali vipigo viwili kwa maana nje ndani, ndio wanakwenda kukutana msimu huu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa Fountain Gate ambaye nimeiona mechi ya mwisho hapo walicheza na Ceasiaa Queens na Yanga ambao wamecheza dhidi ya Simba, naona kabisa kwa msimu huu bado naona mizani inaweza ikabalance kwamba yeyote anaweza kupata matokeo.
Tukiangalia quality ya Yanga dhidi ya quality ya Fountain Gate Princess, ni kikosi gani ambacho nadhani kwa asilimia kubwa kinaweza kuibuka na matokeo?
Yeah, quality ya Yanga nimeiangalia kwa maana ya mtu mmoja mmoja, hawako katika ubora mkubwa sana, ila nafikiri mbinu za mwalimu ndo zinawafanya wawe katika ubora ule ambao wapo nao kwa sasa hivi. Fountain Gate kama nilivyokuambia wameondokewa na baadhi ya watu, lakini pia mwalimu wao bado ni mwalimu bora. Nimeangalia performance za timu zote mbili hizi. Nimeangalia Fountain Gate, nimeangalia Yanga. Yanga ukiangalia kuna baadhi ya maeneo machache sana ndo wako katika wana ubora katika baadhi ya maeneo machache. Lakini kuna baadhi ya maeneo yao kama kwenye eneo la fullbacks zao zote mbili kwa maana ya kulia na kushoto, kuna matatizo sana kwa upande wa Yanga. Unaangalia unakutana mtu kama Asnat Ubamba ambaye mtu ana footwork nzuri, ana speed, ana uwezo wa kufunga, ana vitu vingi sana Asnat Ubamba. Kwa hiyo lakini pamoja na hivyo uwepo wa Asnat na uwezo wa Asnat na watu wote ambao wako ndani ya Fountain Gate kiujumla, kwa maana performance ya kitimu nimeiangalia ya msimu uliopita na msimu huu, kuna kitu kikubwa kwa kimepungua. Na ukiangalia Yanga pia na wenyewe wanapungukiwa kitu kikubwa sana, ingawa kuna mtu kama Precious ni mtu ambaye unamuona kabisa quality yake kubwa na amekuwa anaibeba sana Yanga mabegani mwake msimu huu. Lakini unaangalia Yanga ambao wanacheza vizuri sana kuanzia kutoka kwenye eneo lao la kwanza la uwanja mpaka kuja kwenye eneo la pili, lakini wanapotoka eneo la pili kwenda eneo la tatu, kwa maana kwenye final third, Yanga wamekuwa sio wazuri sana.
Ambapo hapo tunazungumzia kuna mtu kama Neema Paul kutoka Fountain ambao ameenda msimu huu, lakini pia kuna mtu anaitwa Madina Traore, mmoja kati ya washambuliaji wazuri. Unadhani nini ambacho Fountain Gate Princess inabidi wajiandae nacho kwenye idara yao ya ulinzi?
Yeah, unajua kuna kitu kimoja ambacho kinakwenda kutokea. Mtu kama Neema Paul, Neema watu wanamuona hivi tu, lakini Neema ni mmoja wa wachezaji ambao wamecheza mpira kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ukimwangalia Neema unaweza kumpata mtu kama Esther Mayala, mwingine unaweza kumpata kama Faith Densa, ni kina Mwanahamisi Omari, Mwanahamisi Gaucho. Hawa ni wachezaji ambao wamecheza na kina Sofia Mwasikili. Sema watu wengi wanashindwa kulielewa hili. Lakini Neema ni mchezaji ambaye alianza kucheza mpira akiwa mdogo sana, na ndio maana ameweza kudumu mpaka hivi sasa. Lakini ukimwangalia Neema wa misimu mitatu minne iliyopita na Neema huyu wa leo, unaona kabisa ni Neema wawili tofauti. Neema speed yake imepungua. Neema mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kucheza mabeki 2 against 1 na akawaacha na akafunga. Neema alikuwa na uwezo wa kupiga shuti la mita 40 na akafunga. Neema huyu vitu vyote hivyo amepoteza sasa hivi. Kwa hiyo unamwangalia ndo mtu ambaye Yanga wanamtegemea. Umemtaja mtu mwingine ambaye ni Madina Traore.
Madina Traore.
Madina Traore ni mchezaji ambaye ana height kubwa, ana weight kubwa. Yaani ana lile umbile kabisa la kistriker ambalo ukimwangalia kwa macho linakuogopesha, lakini kwenye vitendo uwanjani ana mapungufu makubwa sana. Turning zake, dribbling yake, makadirio yake ya mipira, ana nguvu sana za kupiga, ana uwezo wa kupiga hata mita 60 na mpira ukawa una hatari. Lakini jinsi gani anaweza kaupiga huo mpira ili uwe na hatari ndio kinachomsumbua Madina Traore. Kwa hiyo naamini kabisa bado ile tunasema combination ya Neema Paul na Madina Traore kwanza bado haijakubali. Hata ukiangalia wanavyocheza unaona kabisa kwamba ni watu ambao ile pacha yao haijakubali, sio pacha nzuri. Na kati yao hakuna mtu ambaye anaweza kusema ukamchezesha kama namba 10, anaweza kushuka chini akaja akachukua mipira aka drive kwenda kumchezesha mwenzie. Bado kuna matatizo mengi sana baina ya watu wawili. Kwa hiyo ukimwangalia Madina Traore na Neema Paul bado sio suluhisho sahihi kwamba Yanga wanaweza wakafanya kitu wakaanza kaja, yani ile combination yao inaweza kanishawishi mimi kuamini kwamba moja kwa moja sasa Fountain Gate wanakwenda kukutana na watu hatari kama ambavyo watu wanafikiria.
Uwepo wa mtu kama Noela kwenye idara ya ulinzi ya Yanga Princess, unadhani Fountain Gate Princess watakutana na ugumu kiasi gani?
Yeah, Noela ni experienced player, lakini experience kwa maana moja kwamba Noela panda umri wake ni mdogo. Kwa sababu Noela ni mtu ambaye amecheza Baobab. Ni mchezaji wangu mimi. Noela ametoka Njombe, amekuja Baobab, akarudi tena Njombe, akatoka Njombe ameenda Yanga. Noela ni mchezaji ambaye umri wake bado mdogo sana na taifa atalitumikia taifa kwa muda mrefu sana. Noela ni mchezaji mwenye umri mdogo lakini ana uwezo mkubwa. Na sasa hivi ukiacha uwezo, ana experience. Kwa hiyo Noela amecheza mechi kubwa sana.
Yanga against team zingine, lakini national team against team zingine. Kwa hiyo kwa timu kama Fountain Gate kwake ni mechi ya kawaida sana, lakini kuna kitu kimoja ambacho niko na mwalia na majaribu kumwambia Senga, unajua yani betri moja mpya unapochanganya na betri 10 za zamani, hata ile mpya kuna kipindi inanyonywa. Yani Noela ambaye tunamzungumzia, yani ile
Unamaanisha betri moja
mpya unapochanganya na betri 10 za zamani, hata ile mpya na kuna muda inanyonywa, inaishiwa nguvu. Kwa hiyo ina maana huyu Noela tunamzungumzia Noela, lakini Yanga sio Noela. Kuna wachezaji 11 ndani ya uwanja na kuna wachezaji takriban 7 wanakaa kwenye benchi. Tunaangalia quality ya hawa watu. Yanga ukiwaangalia wachezaji wao, ukimchukua mtu kama Noela, kuna mchezaji mmoja ambaye ana bleach kama ya Pacome hivi kichwani.
Anaitwa Atiki.
Atiki. Na kuna Precious. Ukiwaangalia hawa ndio watu pekee ambao unaona kabisa kwamba ndio mihimili ya timu. Lakini hao wengine ambao wasalia, of course siwezi kuwabeza kwamba wana viwango vidogo vya moja kwa moja, lakini aina ya klabu, ukubwa wa klabu na quality zao ni vitu viwili tofauti. Na maana unaenda kuona kabisa kwamba jahazi la Yanga muda mwingi sana likikutana na watu wenye quality kubwa na wenye mwalimu ambaye anakuwa na mbinu nzuri za kimchezo dhidi yao, Yanga wana struggle. Yanga wana struggle sana kutokana na aina ya watu ambao wanao ndani ya timu kwa muda huu ambao wanacheza kwa sasa hivi.
Mpango gani ambao Yanga Princess inabidi waje nao ili kuhakikisha kwamba wanaibuka na matokeo dhidi ya Fountain Gate Princess kwenye uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Dodoma?
Yanga wanaweza wakaibuka na matokeo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Fred Mbuna msimu uliopita wakati Yanga wanapigwa nje ndani na Fountain Gate, Fred Mbuna alikuwepo. Kwa hiyo Fred Mbuna anajua kabisa kwamba tunakwenda kukutana na timu ya aina gani, tunakwenda kukutana na timu ambayo msimu uliopita ilitoa adhabu dhidi yetu nje ndani, kwa maana ilichukua point 6 kwetu. Unapoenda kucheza na Yanga lazima uende kwa discipline, lazima uende ukawaheshimu Yanga. Tumetoka kutoa mfano dhidi ya Simba. Kama unakumbuka msimu uliopita Simba alishinda mechi moja, lakini pia alitoa sare mechi moja na alipoteza moja dhidi ya Yanga. Unakumbuka goli la Clara Luvanga la mbali kabisa. Kwa hiyo ina maana lazima ujue kwenye ngao ya jamii pia Fountain Gate wameweza kupoteza mchezo dhidi ya Yanga kwenye hatua ya matuta. Lakini pia kwenye ngao ya jamii hiyo hiyo Simba alishindwa kumfunga. Ndio Yanga hii ambayo tunaizungumzia pamoja na mapungufu yake. Kwa Fountain Gate wajue kabisa kwamba pamoja na Yanga kuwa na mapungufu yao, lakini wanaenda kukutana na timu ambayo ni giant. Kwa hiyo lazima waende kwa discipline, lazima waende kwa heshima Yanga.